Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kaka yangu Idrisa Kitwana, mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media ndugu Diamond Platnumz, ndugu wasanii, ndugu wanahabari. Mheshimiwa Rais, pia naomba nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, dada yangu Fatma Hamad Rajab, pamoja na wakurugenzi mbalimbali kutoka katika wizara yetu hiyo, akiwemo mkurugenzi utumishi, mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana, bila kumsahau mwenyewe mwenye shughuli yake, katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa nature ya tukio la leo nimekubali kukaribishwa na ndugu yangu Diamond Platnumz kwa sababu tunamhitaji sana. Kwa hivyo nimepokea. Kwa hivyo itifaki ya leo naomba tuikubali iende kisanaa sanaa zaidi, kwa sababu pia sanaa iko katika wizara hii hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pili, nakushukuru wewe kwa kuamua kuwa nasi katika ghafla hii ya leo. Uwepo wako Mheshimiwa Rais umetupa faraja sana. Naomba kuchukua fursa hii kupongeza binafsi kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, na licha ya majukumu mazito ulionayo Mheshimiwa Rais, lakini leo umeamua kuungana nasi, na hii inaonyesha ni jinsi gani unavyojali na kuthamini mchango wa sekta ya utangazaji, lakini pia sekta ya sanaa nchini. Mheshimiwa Rais, Tume ya Utangazaji Zanzibar imepewa majukumu chini ya sheria namba 7 ya mwaka 1997 ya kusimamia usajili na kudhibiti vituo vya utangazaji vinavyofanya kazi zao hapa Zanzibar. Kwa kutekeleza majukumu hayo, tume pia imesajili na kutoa leseni ya utangazaji kwa kituo cha Wasafi FM Radio, kituo kinachomilikiwa na wawekezaji ambao ni wazalendo, ambao wote pia ni raia wa Tanzania. Tunasema hongereni sana. Kituo cha Wasafi FM Radio kilisajiliwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar na kupatiwa leseni ya utangazaji kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2017, ambapo leseni hiyo ilitolewa kwa muda wa miaka 5. Tokea kuanza kwa kituo hicho, Wasafi FM Radio ilikuwa inatoa huduma kwa kutumia studio zake zilizopo Mbezi jijini Dar es Salaam, ingawa kituo hiki kilisajiliwa kwa mara ya kwanza Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kinyume na sheria namba 7 ya mwaka 1997. Kutokana na masharti ya leseni za utangazaji, vituo vyote vya redio vilivyopatiwa leseni na Tume ya Utangazaji Zanzibar vinatakiwa kutoa huduma zake za matangazo, ikiwemo kuweka studio kuu katika eneo ambalo masafa ndipo yalipotolewa. Hivyo kituo cha Wasafi FM Radio kilitakiwa kuanzisha studio ya matangazo hapa Zanzibar ili kukamilisha masharti ya leseni ambayo yamo katika hatua za maombi. Mheshimiwa Rais, leo hii tunazindua redio ya Wasafi, studio ya Wasafi FM ya Zanzibar. Katika uzinduzi huu, kituo hichi pia kitapatiwa leseni yake mpya ambayo imeshaandaliwa ya miaka mingine 5 baada ya leseni iliyotolewa awali mwaka 2017 na kumaliza muda wake. Pia baada ya kukamilisha hatua zote za kisheria na kuongeza muda wa leseni. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba tunachukua fursa hii Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Tume ya Utangazaji kukupongeza sana sana kwa kutusimamia sisi mawaziri wako kuhakikisha tunatekeleza na tunafuata sheria na kanuni zilizowekwa. Ndugu yangu Diamond alisema miaka 5 iliyopita studio hii ilikuwa ina operate Dar es Salaam, lakini kwa mujibu wa sheria ilitakiwa kuoperate hapa. Kama tusingekuwa tunakusikiliza wewe Mheshimiwa Rais kufuata sheria, kusimamia kanuni, bado kituo hichi kingeendelea kufanya kazi kule. Vijana wetu wasingefaidika, lakini wananchi wa Zanzibar wasingefaidika kupitia Wasafi moja kwa moja kutoka Zanzibar. Kwa hivyo tunakushukuru kwa kuendelea kutuelekeza, na sisi tuseme tutaendelea kusimamia kanuni hizi ili tuhakikishe Zanzibar inakuwa na watu ambao wanafaidika na wawekezaji ambao ni Watanzania kama ndugu yangu Diamond Platnumz. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuviasa vituo vyote vya utangazaji vilivyopatiwa leseni na Tume ya Utangazaji Zanzibar kufuata taratibu zote za kisheria kwa kipindi chote cha utoaji huduma za utangazaji. Na kwenye hili Mheshimiwa Rais, niseme kwamba tunaendelea na operation.
Na niruhusu nimpongeze sana kijana wangu, katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Mheshimiwa Rais, na kijana jembe na mahiri. Hakujali kulaumiwa, hakujali kwamba watu watapiga simu kwa wakubwa, amefanya operation na akaweza kuyaona yote. Mheshimiwa Rais, kuna watu wamepewa frequency moja, lakini baada ya kufanya ufuatiliaji wanamiliki frequency zaidi ya 4. Mheshimiwa Rais, hao watu tunawanyang'anya kwa sababu wawekezaji wako wengi, wanahitaji kupatiwa fursa hizi na wao waweze kuendeleza biashara hizi za utangazaji. Kwa hivyo hilo linaendelea vizuri na tuko imara, na sekta hii ya tume imeweza pia kukusanya mapato kwa asilimia zaidi ya 113 kutokana na operation iliyofanyika. Naomba nimpongeze sana katibu mtendaji wangu. Mheshimiwa Rais, ningesema mengi, nimeandikiwa mengi kwenye hii, lakini itifaki inanikataza. Hii shughuli ni ya kwako. Hii shughuli wananchi wako tayari kukusikiliza. Barabara imesimama, Zanzibar imesimama, Diamond amesimamisha Zanzibar kwa takriban siku 3 kuanzia siku ya mapokezi hadi leo. Kwa hivyo na mimi, kwa sababu mimi umenipa dhamana hii, basi nikusafishie njia na nimeshaisafisha, na niombe sasa uhutubie wananchi hawa ambao wako tayari kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana, asante sana.